Kwanza
Sikia unachokiongea. Katika ndoa bwana, kuna mambo mazuri. Kwanza mke wangu jinsi alivyokuwa ananihendo tofauti na sasa hivi. Siku za mwanzo wakati mke wangu yupo kama hivi nakuja ningekuwa fresh. Check paka kiatu chenyewe kijabrashiwa hiki. Sina muda. Nampigia simu apokei, namtumia message hanijibu. Sijui kwa hiyo wewe.
Eh.
Naambia sasa. Jamani vijimambo huyu.
Unajua tatizo lenu vijana eh? Kwa niwaambie.
Niambie.
Eh? Unaona bana? Unajua nikwambia, unajua tatizo lenu nyinyi vijana eh? Huu ni mwenge. Hamtaki kuishi na wanawake. Yaani nyinyi kazi yenu yani mnataka uishi unazurura zurura uhuru nini na nini eh? Hamna mnachokifanya. Sasa mwisho unabaki, oh, unajua mke wangu kaondoka, sijui ni nini eh? Eh?
Sikia maneno hayo, mwambie huyo huko, bora mimi nimeoa na kuoa.
we
Mwambie huyo huko ambaye anapenda kuishi kiuni.
Eh?
Mimi siwezi nikaishi kiuni.
acheni uswahili bwana.
Mke wangu ameondoka sasa napata shida.
Wewe bora uishi bachelor bwana.
Ndio nilikuwa namwambia hapa.
Utaishije? Alafu nasema mke wangu sijui kasafiri, naishi kwa shida. Ishi kama mimi tutaishije kana nani bwana?
Eh bwana sikia, mimi si unakumbuka mimi nilikuwa na mke?
Ngoja nikwambie eh? Subiri kwanza eh? Tatizo lako wewe hujui kuishi na mwanamke vizuri. Mwanamke anahitaji matunzo eh? Ona mimi sasa hivi yani mke wangu yani sasa hivi tu nimetoka nyumbani, basi mwanangu huko nilikotoka huko eh, yani mwanangu usiache, ni mke wangu ananipenda yani,
Mwenzako saizi ana kitambi unakiona hicho? Ajui huyu, mwambie ukweli bwana.
sasa sema wewe eh?
Hapa saizi anasema mke wangu kasafiri sijui nini, ana maana gani?
Wewe usimsikilize, usimsikilize. Haya.
Anakupenda sana eh?
Hapa hapa hapa.
Yule jamaa ananikumbusha mimi mke wangu hayupo mwanangu, ashansaliti yule.
Unaona bana eh?
Nampigia simu apokei na bachelor siku zote.
Chana naye huyu. Huyu inatakiwa aishi maisha kama ya kwangu mimi, kwa sababu yeye anakurupuka sana, yaani anachokifanya hii kitu kidogo sana, eti anakurupuka kuoa, ana maana gani? Eti sasa mke kamtelekeza, anasema oh, maisha sijui magumu sijui nini, kikwenda karudi. Maisha gani hayo? Ongea bwana, sio unakuwa una nani nani tu unaongea
Wewe niangalie kwanza. Niangalie.
Sasa unaona zingua bwana.
unahuzunika kama nani nani. Ah,
Unajua, ngoja niwaambie, subiri kwanza.
sio kweli wala nini.
Subiri kwanza niwaambie. Unajua nikiangalia wazo lako na wazo lako yaani najifunza kitu hivi, unaona? Eh?
Unajifunza nini?
Maisha hayaendi kama nyinyi mnavyotaka, unaona? Wewe huwezi kuforce huyu aishi kibachela. Tayari hapa sasa hivi anachokikumbukia, anakusubiri, anakumbukia tu maisha ambayo alikuwa nayo kwenye ndoa, ambayo yeye sasa alikuwa na kiherehere.
Tatizo la huyo nini?
Hebu sema kiherehere.
Tatizo lako nakosea, nilikuwa na mke wangu alikuwa ananihendo.
Kelelele. Anasema kelelele.
Watu tunapendwa, watu tunapendwa, yani watu tunahabishwa, unaona?
Unajua kuendo.
Sasa wewe huja kurupuka, mwenzako kakurupuka.
Watu tunarogwa wewe, unaona?
Umelogwa. Ah, basi nyote ni wale wale.
Watu tunarogwa. Sasa wewe ulitakiwa ukirogwa mroge.
Bora maisha mimi ninayoishi bana.
Sasa wewe unarogwa, utaki kuroga, eh? Unajifaa bana sijui nini, unaona sasa unaishia kusema oh.
Namuonea huruma sana huyu jamaa wangu, acha
Lakini si unakumbuka jinsi yule mwanamke.
Sasa wewe endelea kumsikiliza huyu, utakuelekea rafiki yangu, mimi nisikufiche.
Sikiliza, mimi
Kumaliza sabuni na mafuta kwenye
tatizo nyote ndo wale wale
siwezi
vibanda.
tatizo. Hapo usiige, eh?
nikamsikiliza huyu hata siku moja kwa sababu mimi napenda maisha ya ndoa, nimepitia huko.
Wewe unapenda wewe anavyoishi maisha mazuri, lakini una maisha mazuri?
Na leo inaniuma sana ambapo mke wangu ameniacha.
Eh?
Labda unishauri kwa sababu nashindwa nifanye jambo gani? Mke wangu nampigia.
Wewe unaona bora mshauriane ujinga, si ndio?
Jamaa sikiza, jisikize kwanza, sikiza kauli unachoongea.
Sio jisikilize, angalia we mke wako ushampeleka kijijini, unasema oh, sijui tumegongana.
Mimi nakwambia hivi.
Akipiga simu anasema oh, jamani baby, mimi sio
Unajua,
Subiri.
baby yako.
Huyu anaongea swala ambalo
Eh,
ngoja
alifahamu.
mambo gani hayo?
niwaambie.
Ehe.
Unaona, mimi hata nikitupa hii itaenda kufuliwa tu. Hamna shida, unaona. Kwa hiyo niwaambie, unajua vitu vilivyopo katika maisha. Huwezi kuishi yani huwezi kutaka maisha uyaishi kwa kutaka wewe unavyoishi unamuongoza mtu eh?
Ah, kumbe. Unajua subiri kwanza.
Watu tunaishi maisha mazuri eh?
Ndio maana wewe una mke, ndio maana unafuga tanyere kwa sababu una mke.
Asubuhi nishapiga vitu.
Jana sasa nafuga najichanua mwenyewe ndio mke wangu yuko moshi.
Huyu shida yake nini?
Ana maana gani sasa?
Eh? Shida huyu, yani huyu komando.
Jamaa zingua huyu.
Komando, komando.
Komando kipesi.
Komando.
Yeye komando kipesi.
Kwa hiyo michezo yote hiyo mnanichezea mimi kisa nimetosa, sio fresh
Eh.
Watu,
wanangu.
Tatizo lako
Yaani mimi nawaambieni sio
subiri
umetosa ndio.
fresh.
nikwambie, subiri nikwambie.
Unakurupuka mno.
Yataja wapateni nyinyi haya,
Yaani bana, hebu sikilizeni.
Wanasemaga tumia moyo.
Tulia.
Ah, sio tumia
sikiliza, yataja wapateni nyinyi hayo.
Ila mimi na mashaka, subiri niwaambie.
moyo.
Ila mimi nina mashaka fulani. Mke wake na huyu, inawezekana naye akili yake. Mimi nina mke wangu jamani. Yule mwanamke sijui nimemtoa wapi. Yule mwanamke sidhani kama alizaliwa. Yaani jinsi alivyo yule mwanamke wangu Ananipenda kila kitu.
Ah bana wewe na wewe muogope Mungu wako. Uzani kama alizaliwa ina maana yeye katokea wapi sasa?
Yule inawezekana sio kuzimu.
Akatokea kuzimu au?
Unajua kuna watu hapa duniani yani unaweza unajua zamani malaika walikuwa wanakunya wanajisaidia.
Hebu angalia kwanza, angalia mwenzako anavyolia, angalia anavyolia kwanza.
Oya, sikia, sikia, msio mnaongea sana, msio mnaongea sana.
So ehe.
Nyie basi muangalieni
Sasa yule
Hebu msikilize, hebu msikilize kwanza kidogo.
njia gani mtaweza kunisaidia mimi, kwa sababu ninaumia.
sasa namna ya kukusaidia, niige mimi, niige mimi, niige mimi.
Wewe unatokea wewe.
Alafu maisha ya kuiga sio mazuri, angalia huyu naye anakutia panga kwa
Yataja kutokea puani wewe. Yataja kutokea
Unaona, usije
sababu
puani.
ukajaribu kwa sababu huyu anapokuambia hebu
yeye anaishi vizuri.
Kwamba maisha unayoyaishi hayo sio
subiri. Subiri kwanza mke wangu, unaona. Yaani mimi kama nilivyoambia, kumbe ilikuwa imeshadondoka.
mke wako.
Unaona?
Mke wako.
Bana, unaona bana. Subiri muone, hebu tulieni sasa. Ashani misi tayari.
Unaona umesave wife hapo, sio poa.
Subiri. Yaani ndo vitu kama hivi hapo, unaona? Mtu nimetoka tu nyumbani. Sikilizeni. Halo. Halo, halo. Halo mpenzi, nani wife vipi?
Sawa mume, habari?
Salama tu mpenzi. Yaani na wewe bana, nimetoka tu nyumbani sasa hivi tu kidogo tu hata dakika mbili. Hajapita umeshani misi bana na wewe.
Hapana mume wangu,
Jamani.
niliweka hapa kitandani chupi ya mtoto, sijaiona, nimeitafuta tafuta sijaiona, maana nilitoa hapa ili nimvishe mwanetu. Sasa nashangaa wewe umetoka na chupi siioni, au umeivaa mume wangu?
Chupi chupi. Kwa umenipigia. Kwa umenipigia kwa sababu ya chupi ya mtoto.
Mazala hayo. Nimeambia mwe mabachela mtaki, angalia hivi sababu mboga.
Kwa hiyo